Ol Kalou bado ndio ilikuwa inaitwa Kipipiri. Mnajua wewe Wilson unajua Kipipiri? Ndio Ol Kalou today. Moi alimwaga pesa, akamwaga vitingi, akalete kila kitu kwa nini, na bado akaenda ng'o bila kiti. Hapo tu. Wakikuyu wa Nyandarua ndio Maumau ile kali. Hakuna kiti inaweza chukuliwa na mtu. Na mimi nataka kumuuliza Rais Ruto na IEBC. Hii kiti ya Ol Kalou ndio itamfanya awe rais wa Kenya ama aende nyumbani. Akichezea kiti hii ndio maisha ya Wakenya na IEBC ambao wako wanafanya uchaguzi hii, Wakenya hawatakuwa na haki ya kusema kuna IEBC ambayo inaweza kufanya uchaguzi ambao ni halali. Kwa hivyo tunamuuliza akae kando, IEBC wafanye kazi yao. Ile pesa umepeana Bwana Ruto Ol Kalou imekuliwa bure. Uliona watu wakisema wamefunga mkahawa jana. Hawa ndio watu wa Ol Kalou. Hatutaki ushawishi wa polisi. Wewe kama unataka kujipima, uache kuwe na uchaguzi wa halali ndio ujipime uko namna gani Central. Ujipime, na unaweza kujipima kama umewacha siasa na IEBC ifanye kazi yake. Na hiyo ndio maombi yetu sisi watu wa Ol Kalou. Hatutaki vujo, hatutaki mtu, tunataka watu waamke mapema, waende wachaguane, na tuna uhakika 90% of the vote in Ol Kalou ni ya DCP, na muende mkijua namna hiyo. Mimi naambia kama mzee na mtu ambaye anaishi huko, huko ndio boma yangu, huko ndio ninaishi, na mimi ninajua watu. Nimpe historia ya mtu alikuwa anaitwa JM. We mzee Kariuki unamjua? Mimi nilimchagua 69 na 74 hapa Ol Kalou. Alikuwa anachaguliwa hata kama, kwa sababu serikali ilikuwa inamuinda sana, alikuwa anachaguliwa bila hata siku moja kufanya kampeni. Hiyo ndio watu wa Ol Kalou. Wakiamua wameamua. Walichagua JM mara mbili bila yeye hata kufanya kampeni. Walimchagua Githiomi, Moi akiwa ameenda huko mara nne na hawakupata kula yoyote. Ruto hakuna mtu anamtaka Kenya, asije akadanganywa na hao watu. Wajumbe wale ambao ni wa Central ndio wanalia usiku na mchana, wewe Ruto fanya miujiza, hata kama ni kuiba uibe Ol Kalou ndio tusimalizike. Wanamwambia namna hiyo kina Ichung'wah, tuibie hii kiti. Namuonya rais wa Kenya, uchaguzi wa Ol Kalou ndio tesi yako na vile utaenda nyumbani. Unaweza kuiba kiti ya Ol Kalou na iwe ndio mwisho wa siasa yako ya Kenya hii. Kwa hivyo sisi tunataka uelewano, tunataka siasa ya Ol Kalou ifanywe vizuri, watu wa Ol Kalou wakubaliwe, wafanye siasa yao. Umewapa pesa ya kutosha, wacha kesho usiwaletee polisi, usiwapiganishe, usilete wamombi huko na ile kamama ya Murang'a ya kupiganisha watu, waondoe Nyandarua. Ukiwaondoa Nyandarua, siasa hata sisi hatutakuwako kufanya kazi yoyote. Watu waende wapige kura, wewe mtu yako candidate aende nyumbani mapema. Sitaki kukuchosha sana Your Excellency. Vile nimesema mimi ni mzee, mate itamalizika.
Lakini tulikuwa, siasa yetu ilikuwa ya nyinyi vijana.